Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Mtazamaji wa ShutikaliTV, karibu tena katika ulimwengu huu wa kimichezo, na leo hii nikikuletea taarifa tetesi za usajili. Unaambiwa GSM yampandia ndege winga Mkongo. Inaelezwa kuwa bosi mmoja wa GSM anatarajiwa kupanda ndege hadi nchini DRC Congo kwenda kumalizana na winga wa AS Vita Tuisila Kisinda mwenye umri wa miaka 20 akimudu kuchezea kiungo wa pembeni winga. Winga huyo anaeleza aliwahi kuwaniwa na Simba Disemba mwaka jana, lakini dili halikufanikiwa. Taarifa za uhakika ambazo tumezipata kutoka ndani ndani pale uongozi huo wa timu hiyo ya Yanga inasema kuwa Kisinda anakuja Yanga kufuatia mapendekezo ya kocha Luis Emil ambaye aliagiza kusajiliwa kwa winga mmoja wa kimataifa mwenye uwezo wa kucheza soka la spidi. Chanzo hicho ambacho kiliomba kutoandikwa gazetini kuthibitishwa na gazeti la Champion Ijumaa kuwa kuna kiongozi mmoja wa GSM anatarajia kusafiri kuelekea nchini Kongo kwenda kumalizana na Kisinda ambaye anachezea AS Vita. Kama ambavyo unajua kuwa kocha amependekeza kusajiliwa kwa wachezaji wanne wa kimataifa, hivyo huyo naye ni mmoja wao. Msemaji wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli amefunguka ishu hiyo kwa kusema wengi wanazungumzia swala la usajili licha ya kuwa muda wa usajili bado, lakini ni ukweli kocha alitoa mapendekezo ya kusajiliwa kwa wachezaji wanne wa kimataifa mapema kabla ya pre-season. Nafasi ilizopendekezwa ni mshambuliaji mmoja, winga, kiungo na beki, na tayari GSM ambayo wanasimamia masuala ya usajili wanaendelea na mazungumzo na wachezaji hao. Kwa hiyo muda ukifika na tutasema ni akina nani wanatoka nchi gani, kwa sababu kwa sasa itakuwa sio busara kutaja majina ya wachezaji hao kwa sababu mambo bado. Kwa hiyo muda ukifika tutaweka wazi kwa wanahabari, alisema huyo Hassan Bumbuli. Tukutane tena wakati mwingine hapa hapa ShutikaliTV katika tetesi za usajili na habari mbalimbali za kimichezo. Lakini pia ukiwa kama mwanamichezo, ShutikaliTV tumewafungulia duka zuri la kimichezo lenye vifaa bora kabisa original kwa bei rahisi kabisa. Unapata jezi ya Man United, unapata jezi ya Juventus, unapata jezi ya Barcelona original kwa bei ya shilingi 25,000. Jezi ya Yanga na Simba pia zipo bei hiyo hiyo moja 25,000, original kabisa grade 1. Tunapatikana maeneo ya Sinza, Dar es Salaam, Sinza Palestina. Karibuni sana.